Amu TV, the stories behind the scenes.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن نعمة العقل من أعظم نعم الله علينا، بها نميز الحق من الباطل والهدى من الضلال. وقد أمرنا الله تعالى بحفظ هذه النعمة، فقال تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وحفظ العقل لا يقتصر على تجنب المسكرات والمخدرات، بل يتعدى إلى حفظ الصحة النفسية التي هي أساس اتزان العقل وسلامة الفكر. في هذا الشهر يحتفل العالم باليوم العالمي للصحة النفسية، وهو فرصة لنذكر أنفسنا وإخواننا بأن الإسلام أولى اهتماما كبيرا بالصحة بجميع أنواعها، ومنها الصحة النفسية. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدرك أهمية الطمأنينة النفسية، فكان يدعو: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. والهم والحزن من أبرز ما يصيب النفس الإنسانية. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Juma la leo limeswadifu tarehe 10 ya mwezi wa Oktoba, na kwa nyingi sasa tarehe 10 ya Oktoba imetengwa ni siku maalum ya watu kukumbushana na kuhamasishana yula tatizo la afya ya akili, wayamkuwa afya ya akili, yani kwa Kiingereza waita yeo International Day of Health Mind, namna hiyo, kitu namna hiyo. Yani ni siku ambayo ulimwengu mzima washughulika kukumbushana na kuambiana na kuwekezana kuhusu afya ya akili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametutaia maradhi sampuli mbili. Ametaya maradhi ya kiwiliwili ambacho maradhi maalum, mfano homa, matumbo, moyo kadhalika. Na ametaya maradhi mengine sio ya kiwiliwili. Katika maradhi ya kiwiliwili ametuambia faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Na mahali pangine kwa kupitia Nabii Allah Ibrahim akanena wa idha maridtu fahuwa yashfin, na nipatapo maradhi yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kunipoza. Hizi aya hizi, na kuna karibu aya 8 kwenye Qur'ani zazungumzia maradhi ya kiwiliwili, maradhi yanayopata mwili wenyewe hasa. Kisa kuna aya nyingine kadha wa kadha zimezungumzia aina nyingine ya maradhi ambayo kwa lugha ya Qur'ani yaamkuliwa maradhi ya nyoyo, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, katika nyoyo zao watu hao wanaozungumzwa kwenye aya hizi kuna maradhi, na Mwenyezi Mungu amewaongezea maradhi baada ya maradhi waliokuwa nayo. Na mahali pengine ametuambia fala takhdha'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Waliambiwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wakizungumza na wanaume, wakihitaji kuzungumza na wanaume, hawakuambiwa ni marufuku kuzungumza na wanaume, lakini tu waliwekewa miko ya kuzungumza na wanaume. Akawaambia Fala takhdha'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, munapohitaji kuzungumza na wanaume msiregeze sauti, msizungumze kwa sauti ya kuregeza na kama kawaida mke anavyozungumza na mumewe. Kwa sababu gani? Mkifanya namna hiyo, fayatma alladhi fi qalbihi marad, ule mtu ambao mwenye maradhi katika moyo wake tafanya tamaa. Yani ni aina ya maradhi ambayo sio maradhi ya kiwiliwili. Na wanadamu alhamdulillah, kwa upande wa maradhi haya ya kiwiliwili wamepiga hatua kubwa toka nyaka za nyuma kwa kuyafuata na kuyayua na kuyazengelea dawa, na alhamdulillah kuna taufiki kubwa katika maradhi ya kiwiliwili. Lakini upande wa pili, maradhi ambayo ni maradhi ya nyoyo, na wataalamu wa sasa wayamkuwa maradhi ya nafsi, amradhu nafsia, haya bado wanadamu wakaliko nyuma. Hawa wengine wamesikilia mbali, lakini pande za kwetu huku na mfano wa kwetu tukaliko nyuma katika kuyafahamu na kuyakubali maradhi haya, amradhu nafsia. Na hii ndio imesababisha tatizo. Na binadamu kawaida yambo akiwa halihisi sababu zake, hakubali kwamba si sababu zake, huzengea yambo kalinasibisha kwamba sababu yake hii ni kadhaa ni kadhaa. Yeye hayui ile sababu ya hakika, lakini hakiri kwamba mimi siyui mambo haya sababu yake ni nini, lakini huumba, hutengeza sababu nyingine, akana haya maradhi sababu yake ni kadhaa ni kadhaa. Hii ni tatizo kubwa katika maradhi ya akili yanayotukabili kwa wakati huu. Kwa hiyo hii siku ya leo imetengwa, ni siku maalum ulimwengu mzima, watu kuhamasishana yula maradhi ya akili, yani World Mental Health Day, hii siku ya tarehe 10 ya Oktoba. Haya sisi tuna neno hutumia Kiswahili, neno maradhi ya wasiwasi, kwa maradhi ya wasiwasi, yani mambo ya kuhusika na nafsi zaidi, mambo ya kisaikolojia. Na haya yako mengi kwa sababu akili kama tuiwao si kiungo kwamba waweza kukiona, waweza kukishika, waweza kukidara. Ni kitu, si kiungo. Akili si kiungo. Kiungo ni bongo. Kiungo ni bongo, si akili. Akili ni hali. Kama sura ambao figo ni kiungo, moyo ni kiungo, ini ni kiungo, nazo huwa hupata maradhi, na akili ni kiungo kama viungo zingine. Kuna wakati hupata matatizo, ikapata maradhi ya akili. Sasa akili ni matokeo ya kazi ifanywa na bongo. Ikiwa fanya kazi sawa sawa, mtu atakuwa uko sawa sawa. Ikiwa kuna tofauti, mtu utaonekana una tofauti, yani hako sawa. Ukimpima kwa akili hako sawa katika akili, kuna maneno ambayo sio, fanya vitendo ambazo hazikuwekelea, yani huonesha dalili kwamba huyu hako katika hali ya akili ya sawa sawa. Na hizi hali kwa hakika zina sababu mbalimbali. Mtu akili yake kuwa na matatizo, kuna sababu mbalimbali. Kuna sababu zingine ni za kurithi. Baadhi ya watu hurithi maradhi haya ya matatizo ya akili kutokana na wazee wao. Kama maradhi mengine watu hurithi sukari mathalan, kwa matatizo ya presha watu hurithi kutoka kwa wazazi wao. Na matatizo ya akili pia ziko sababu za kurithi. Kuna sababu nyingine za matatizo ya akili ni sababu za punguani fulani fulani ya vitu kadhaa katika bongo. Bongo lahitaji kama kiungo kingine vitu maalum ndio liweze kufanya kazi yake sawa sawa. Ikitokea punguani ikawa haitimu sasa, haipati zile zihitajizo, ndipo panapotokea tofauti ya mtu katika akili yake. Kadhalika kuna sababu nyingine ambayo sasa yao ndio inaotawala katika matatizo haya ya afya ya akili ni mambo ya ulevi, mambo ya mukhadirat. Idadi kubwa ya watu wanaopambana au wanaokumbwa na matatizo ya akili, sababu zao aghlabi wao ni kwa sababu ya uraibu. Sababu ya uraibu na athiri bongo kwa sampuli nyingi, na mtu akawa hako katika akili yake, hana akili ya kisawasawa. Si kwamba kila mmoja mwenye maradhi ya matatizo ya akili ni mlevi. Kama nilionena, kuna sababu tofauti tofauti, lakini sehemu kubwa ya watu wanaokabiliwa na matatizo ya akili ni kwa sababu kutokana na uraibu, ndio unaoathiri sana. Na mtu akishakosa akili huwa hana utu tena.
Na kama tunavyoelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sharia ametuwekea almukallaf huwa albalighu alaqil, ile akili ya mtu ndiyo naomfanya awe naye ni mtu na ni mukallaf na amri za sharia. Akikosa akili ule utu wake huwa hauna thamani tena, yeye na hayawani huwa tofauti, ni toto sana. Kwa hiyo haya maradhi ya akili yako mengi, yako anuai, kama ambao maradhi ya moyo si sampuli moya, na maradhi ya akili yako anuai nyingi sana. Kwa jumla sisi wamkuwa wasiwasi, maradhi ya wasiwasi. Maradhi ya wasiwasi ni aina ya maradhi ya akili, ni mambo ya kisaikolojia. Watu wengine hunasibisha haya, na zamani walikuwa ni karibu watu wote wakiamini kwamba mtu akiwa na matatizo ya akili ima amerogwa, ima amepata shetani, ima amepata hasad, ima kadha. Tulikuwa hatukubali kwamba matatizo ya akili ni maradhi kama maradhi mengine, na mtu haitakikani ajere au aone haya akiwa amehisi mwenyewe kwamba mimi siko sawa akili yangu, sio niangaliao naiona siko sawa akili yangu, atukue kama maradhi mengine, kama sura ambao hujeri, kuna mimi na sukari na tatizo la moyo, pia usijere kuitokeza kuna kwamba mimi nina matatizo ya akili, naiona mwenyewe kwamba nina matatizo ya akili, maanake naona siko kama sura kawaida yangu. Mtu siku zote yeye ni mtu si muyavu, si mtu mkali, ghafula ameikuta amekuwa muyavu, hastahimili neno, katiti wamepanda. Bila shaka hiyo ni taksiri, ni punguani katika akili. Ukiwa umeiona namna hiyo, kuna dawa, kuna wataalamu, kuna madaktari wa kusaidia watu. Mtu utamkuta wakati mwingine una hofu ambayo haina sababu, kucha kitu ambacho mwenye akili yake hawezi kukicha. Mfano, kuna mtu alikuwa akicha kuku, kimwona kuku yeye utatarika, akakimbia, atakwenda kuisita kucha kuku, kuku ambao watu wote humtinda kuku. Ikiangaliwa sababu ni nini? Yeye aiona, aihisi ya kwamba yeye ni buru. Akili yake, wako watu namna hiyo, akili yake amwambia wewe ni buru, si mtu. Sasa bila shaka kuku hukiona buru hatoiwata. Sasa kimuona ule kuku, yeye fikra alikuwa na huyu yao kunidona mimi. Sasa akibabaika na akisi yako anuai ya maradhi namna hiyo. Sasa katibiwa mpaka wale madaktari wakaona hasa huyo amezee kupoa. Mara siku imemwona kuku imekuwa ya ule ule, kwamba bone, kaambia yeye mimi na yuo mimi si buru, lakini yeye huyo ayua kwamba mimi si buru, ni mtu. Ule kuku ayua. Yani aina ya maradhi hayo. Kila sampuli mwingine atahisi maradhi yake hutambawa na zitu, hata kaangalia kwa kioo haoni kimtamba, lakini mwenyewe ahisi. Wengine basi huhisi ndani ya ngozi yao kuna kitu hutembea ndani ya mwili wake. Yote ni katika matatizo ya akili. Wengine wana matatizo ya akili amkula alwaswasu alqahri. Utamwona mtu kwa birikani utawadha mai hushtaki namna atawanyao mai, lakini huona bado hayaosheka. Huosha maguu huona hayaosheka, huosha uso huona bado hayaosheka. Ile ni katika jumla ya matatizo ya afya ya akili. Na ukiiona una hali kama hizo usione haya, ikiwa wewe mwenyewe umeiona, umemwona mtu wako mwenye dalili kama hizo, usione haya kwenda kuzengia matibabu. Usiketi ukitezwa shere, ukapoa kombe, ukapoa talasimu, ukapoa hirizi. Hayo si mambo yake hayo. Nenda, kuna madaktari wataalamu wa mambo ya afya ya akili wataweza kukusaidia. Alhamdulillah, sasa yao Kenya imekubali na imeitarifu kwamba wako wagonjwa wana wenye matatizo ya afya ya akili, na hospitali na serikali yashughulikia wawe ama wagonjwa wa aina hii. Lakini sasa kuona kwamba kila mtu hataki, ukimwekeza mtu tutakwambia kwa nini nina wazimu? Huna wazimu wewe, lakini akili yako haiko sawa. Uyaambiwa una wazimu, lakini kuna tatizo la akili kwako. Wewe ni mtu wayua, ukifunga swala Allahu Akbar, takbiri moja imeweza kufungika, wafunga swala mara 7 8, kweli una akili? Mara 7 8 wewe ufunga swala hiyo hiyo moja. Ni kwamba kuna punguani na wahitaji kwenda kutibiwa. Na watu kama hawa tusiwaone kwamba hawamo, tuwasaidie yale watu ambiao, tuwasikize, wataka kusikizwa zaidi mambo kama hayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiria katika hadithi yake mwakinena, Katika mambo ambayo alikuwa akiilinda nayo, alikuwa akinena, alikuwa mara nyingi katika dua zake akisema, inni a'udhu bika minal hammi wal huzni, mimi ya Rabbi nailinda kwako na mambo mawili, hamu na huzni. Hizi hamu na huzni ni moya mpekee ya mtu kupata matatizo ya akili. Kupambana na hamu, dhiki za maisha, huzni, huna mtu wa kunena naye, huna mtu wa kukukumbaza, kukuliwaza, ni wewe mwenyewe humiza wewe kwa wewe. Mara utaona umekuwa humo tena, umekuwa mtu sampuli nyingine. Hizo depression uzisikiazo, yote hutokana ni katika aina ya matatizo ya afya ya akili, na mtu asipopata lakini watu namna hii yenye matatizo ya za akili wahitaji kupata shikio, mtu awasikize, awaliwaze, awapumbaze, ni aina moja kuwasaidia. Sasa mimi kipambana watu kama hawa, ukimwekeza mtu hospitali kwambia ni wataalamu wa wazimu, si namna hiyo. Hata Kiswahili unena wazimu ni 40, pengine wewe una moya katika hizo 40, lakini mambo yako unenayo na itikadi zako ulizonazo si za kiakili. Mwenye akili yake hawezi kuona, hawezi kuiona kwamba yeye amekuwa ni haba ya buru yoyote mwenye akili yake. Ama mkute mtu mengia kwenye kiboti meziwia huku na huku ya kama ambao yeye aweza kukiziwa kisizame, habebesi, haneni, hateki, uziwizie kama ambao yeye huiziwe ile boti sizame. Hayo yote matatizo ya akili. Yatakikana mtu aende kafuatie matibabu. Matibabu yapo na ni haki mtu aende kafuatie, na ndio takikanao Muislamu akiwa mweka kama Mtume alivyotuambia, tadawu ibadallahi fa inna Allaha lam yadha da'an illa wadaa lahu dawa, fanya ni dawa waja wa Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka ndwe yoyote, maradhi yoyote, ila ameyawekea na dawa yake. Na maradhi ya akili ni aina ya maradhi, si jambo la mtu kujera au kusita. Wewe umeona ukifunga mlango wako wa duka utakwenda nusu ya ndia kisa urudi tena, ukakawana na kufuli kuangalia imefungika haikufungika, uende mara urudi tena mara ya pili, namna hiyo hiyo. Yote haya ni katika punguani za akili na ni mambo yaweza kutibiwa ukasaidiwa ukaondoka na ule utuni na utiriri mkubwa mtu kwa namna hiyo. Yani akiwa yeye huosha mikono sura oshao huona haiyaosheka tu, bado uchafu kaliko, si mtu wa kawaida tababu. Na akiwata huzidi, kila kuchapo huzidi, iwapo hatoweza kupata matibabu na kupata usaidizi. Wengine wahitajia sampuli ya dawa fulani zirudishe ile mizani katika bongo lake. Wengine wahitajia tu kusikizwa na mtu, awasikize, amwambie ampumbaze, amliwaze na upate nafuu. Nimeweta mada hii kwa sababu yeo ni kama nilivyowaambia mwanzo, ni siku ya ulimwengu, ulimwengu mzima watu wahamasishana kuhusu afya ya akili, na alhamdulillah kiasi fulani, lakini bado wengi wetu matatizo ya afya ya akili hatuyakubali kwamba ni maradhi kama maradhi mengine, tuwasingizia vitu zingine. Aqulu hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu alghafurur rahim wa huwa albarul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.